Kama kawaida au wakati unasikia tu nikisema mpenzi mtazamaji, kumbuka tu ni wewe ambayo ninaongelesha, ule ambaye umeketi tu pale unatutazama, na inakuwa ni vizuri wewe ndiye mpenzi mtazamaji. Siku ya leo nimeweza kutembea tu kama kawaida. Kumbuka msimu huu ni msimu ambao tunaweza kutembea hapa na pale na tunakutana na watu mbalimbali. Kumbuka wakati mwingine niliweza kukuambia tu ya kwamba kuna watu ambao huwa wanashughulika sana wakati sherehe zinaendelea, wakati tuko tuna sherehe mahali, na siku ingine nikawa nimekutana tu na ndugu huyu, na siku ya leo tena nimeweza kupatika tu kukutana naye akikumbusha tu kwa jina lake alikuwa anaitwa nani, kama amebadilisha jina au anatueleza tu.
China bado inaendelea kama Wilson Tabut, kama Wilson Tabut.
Jina bado inaendelea.
Bado jina la kazi bado inaendelea kama ni Chonjo.
Ulikuwa Chonjo, bado inaendelea ni Chonjo.
Bado ni Chonjo. Asante sana kwa kukuja kwetu.
Inaonekana Mr. Chonjo, tangu tuongee na wewe kazi yako ni nzuri sana kwa sababu unaendelea kuenda kila mahali ambapo sherehe ziko.
Kila mahali penye sherehe iko lazima nijulishwe ya kwamba lazima Chonjo awe ndani ya kazi.
Inamaanisha wakati tuliongea na wewe watu wamekuwa wakikufuatilia sana ama namna gani?
Tangu tulipowachana mwezi uliopita, mwezi wa 8 hivi, mpaka wa sasa ninaendelea kama China inaendelea kama ni Chonjo. Ninaitwa kwa sababu ya Dr. LJ Media.
Christmas ndio hii sasa. Kazi iko namna gani?
Christmas karibu. Christmas tunaona ni sawa sawa kabisa. Hasa hii msimu wa masherehe, ingawa shule ilijaribu kidogo kidogo kutufungia mambo ya masherehe, lakini sherehe inaendelea, masomo inaendelea. Kenya ni mbele.
Kwa hivyo labda kwa mpenzi mtazamaji ambaye tu labda anasema bado yako na sherehe akupate namna gani?
Bado ni ile namba sijabadilisha mimi.
Mwambie tena.
Namba bado ni 0728 335 194. Hiyo ni namba yangu, siwezi badilisha.
Kwa vijana ambao wameanza kuvutiwa vile unafanya kazi yako, unaweza ueleza nini?
Hadi sasa ninaendelea kumjulisha kwamba lazima wajitahidi. Na hata ninaomba ya kwamba nipate wafuasi wa kuendeleza hii kazi yangu siku ninapoendelea labda kwenda retire.
Wafuasi ambao watakuwa wanaendeleza kazi hii.
Kazi hii ya.
Kwa hivyo wewe unawafunza pia.
Hata mpaka sasa niko na wanafunzi naendelea nimeendelesha, wengine wamefanya kazi na wamejua mpaka sasa.
Na inakuwa ni vizuri tu, mpenzi mtazamaji, umesikia tu kutoka kwa Mr. Chonjo mwenyewe. Tulikuwa tumekutana naye hapo awali akatueleza tu kazi ambayo anafanya, na imekuwa ni vizuri pia tumeweza kupatika tu kwa ajili ni kuchaliwa tu, Mungu ameweza kutuchalia nikaweza kutana naye tena na ameweza kutueleza vile tuliongea naye, mambo imekuwa mzuri na yote tunasema tu Mungu aendelee kuchalia na uendelee kuwa mwaminifu wakati unafanya kazi hiyo, na inakuwa ni vizuri sana.
Sawa sawa kabisa, asante. Asante.
Tunaendelea tu, kumbuka nimekujulisha tu ya kwamba tuko kwa sherehe siku ya leo, ni mulo tu hapa, hakuna maneno ingine mingi sana kusema nini, ni watu kula tu, ni kunywa kula.
Tena, pole pole
Kumbuka ni kusherehekea tu Christmas.
ni kusherehekea Christmas watu.
Waambie watazamaji wafanye nini Christmas.
Christmas nawatakia wenzangu, naeleza watu wa Kenya hasa watu wenye wa Kristo wenye anajua tarehe 25 ni kumshukuru Mungu kwa kukaribia mwaka mpya, na zaidi ya hiyo ni kusaliwa kwake Yesu Kristo.
Waeleze moja kwa moja. Mwenye anataka umpikie chakula tarehe 25 atakupata?
Tarehe 25 ningependa kwamba hili hata mimi nisherekee nyumbani na tukule na watu wangu nyumbani.
Alright, ni vizuri sana mpenzi mtazamaji, imekuwa tu mahojiano ya moja kwa moja na amekuwa rafiki wetu tu ambaye tunakutana naye mahali tunaenda tunakutana naye, na imekuwa ni vizuri.
Yes. Yes.
Ye mwenyewe kwa majina ameweza kusema tu ni Mr. Chonjo, na unaona mwenyewe siku ya leo amevalia sare rasmi. Hii ni sare rasmi ya kazi na ni vizuri sana.
Ya kazi. Yes.
Mungu akubariki.
Asante.